E bana, baada ya safari ya muda mrefu kidogo kama wiki kadhaa, Aristote mzee wa vikao pamoja na Irene Uwoya, sina shaka umefuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, umeona jinsi ambavyo pia Aristote na Irene Uwoya walivyopiga bata moja la nguvu sana pale maeneo ya Moshi pia na Arusha, au sio? Sasa leo mzee wa vikao amerejea Dar es Salaam. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia tunaenda kuvizungumzia. Mimi naitwa Roger Mastory, lakini pia nyuma ya kamera naye Kevin Chazi ambaye pia anafanya mimi na Aristote tuweze kung'aa vizuri zaidi. Aristote mzee wa vikao, sasa hivi wanakuita mzee wa kuwakera.
Na ninawakera kweli. Kama kuwakera nawakera sana.
Mbona unakera mpaka unatuboa sasa?
Si waboi, inabidi muwe wavumilivu kwa sababu sio mimi. Yani malalamishi yote yani naomba wamlalamikie Irene, sio mimi. Irene Uwoya ndo anafanya hivyo vitu, sio mimi.
Sawa, tuanzie kuhusiana na safari nzima. Najua mlitoka Dar mkaenda Arusha, baada ya Arusha mkaenda Moshi. Tuambie kuhusiana na safari ilivyokuwa, kwa sababu tumeona pia na toto ya bata lote ambalo limepigwa kule Arusha na Moshi. Tuambie so far, safari ilikuwaje na bata lilikuwaje?
Yaani nikisema nikwambie na umeona Instagram nakuwa kama vinafanya marudio kwa sababu safari tulivyoenda tulivyorudi ilikuwa hivi, kila kitu kinaonekana wazi. Tumeenda na pipa, tumerudi na pipa. Tumekaa kwenye hoteli 5 star, sijui unaelewa? Tumerudi mjini kama kawaida. Ni pesa zinatumika, sio maneno maneno. Na ndio maana mimi nimefanya kama vile nimewaibia tu siri, naambia jamani, bili hii. Hii ni bili imefanya nini? Iliyolipwa. Jina la nani? La Irene Uwoya. Ile ni bili. Alafu ile bili iliyotoka pale milioni 20 na kitu. Bado zile income tunatoka labda tunatoka Gran Melia tunaenda out, tunatoka labda tunaenda Moshi, usafiri hapa na pale. Mara Irene Uwoya akisema sasa hivi labda natamani kupanda ngamia, akaletewa ngamia, labda anasema unajua kuna muda mwingine anasema natamani labda nimletee simba. Mnaomba mniletee simba nimshikeshike simba manyoya, analetewa hotelini. Bado anasema labda mimi nahitaji supu, labda supu ya ngamia au supu labda sijui ya supu ya mamba, anaweza kaletewa hotelini. Yani hizo zote ni gharama. Bado labda sisi tulivyoenda anaweza kafanya labda budget, alisema tunasafiri tutakaa siku tatu. Tutakaa siku tatu. Alafu akajisikia kaamka na uchovu kwa sababu Irene huwa anaamkaga saa 8. Huwa anaamka saa 8 mchana ndio muda wake wa kuamka.
Usiku.
Sasa akishaamka hivyo kama ameamka na uchovu na tumetakiwa kusafiri, anasema no, tuongeze siku. Kama tuongeza siku, anauliza kabisa nyinyi bajeti yenu ilikuwa tume program zenu kwa labda tumetakiwa kukaa siku tatu. Inakuwaje? Sasa tunaongeza siku. Kuna mtu mwenye tatizo nitatue. Kuna mtu mwenye tatizo nitatue. Kwa sisi wenye familia ndio kabisa kama tunatangaza tena ndio, yani tunashangilia tunatangaza njaa. Tukitangaza njaa hivyo kama kawaida tu, yani miamala inasoma, watu tuna enjoy bila stress. Yes.
Sawa, Aristote, kwa toto ambao pia umeipost kwenye Instagram umesema kama uliposti kwanza ile milioni 11 na ushare, na ukaposti na milioni 9 na ushare.
Ikaja kwenye milioni 20 na kitu.
Ni kwa haraka haraka tukiachana na hiyo toto ambayo pia umeipost kwenye Instagram, iliweza ikafika kama kiasi gani hivi pesa za Kitanzania?
Budget yote ilikuwa kama milioni 40. Budget ilikuwa kama milioni 40. Kama hiyo milioni 40 haijaisha, kumebaki change kidogo sana kwa matumizi yote aliyofanya.
Milioni 40.
Milioni 40.
Ndani ya siku ngapi?
Sijui siku tano sita, siku tano sita kama sio sita, siku saba hivi, sikumbuki vizuri.
Na mlikuwa ngapi?
Tulikuwa kama watu watano hivi. 5, 5 7, kama watu 7 hivi. Sasa jiulize watu 7, kila mtu na room yake, bado kula, bado usafiri, bado bro, ni hela nyingi, ni hela nyingi. Mimi na wewe hatuwezi, wala kwa wasanii wengine wa Bongo Movie hawa hawawezi. Hivi vitu wataendelea kuviangalia kama movie tu, kama vile wanaona kama mapicha picha tu. Anayeweza hivi vitu ni Irene. Wamwachie, huu muziki ni wa kwake. Huu muziki ni wa kwake. Na atakayejaribu kusema kama nataka na mimi niingie kwenye game nishindane naye, mimi simo. Nyumba ya urithi itauzwa. Mimi simo kabisa, sitaki mara, yani sitaki baadaye nije nalalamikiwe. Wamwache Irene mwenyewe afanye ili, yani hii game wamwachie mwenyewe ndo anaweza. Mimi na wewe hatuwezi, wala master wa Bongo Movie hawawezi hivi vitu, waache, waangalie tu kwa macho. Ingawa ndo wana stress Bongo Movie. Wasanii wenzake wana stress. Sasa hivi wanachokifanya wasanii wenzake wanaingia kwenye account fake wanafanya kumwangalia Irene. Wengine hadi walikuwa wamemfollow wanafanya, sasa hivi wamemfanya nini? Hey! Kwa sababu anawagusa sehemu husika, anakuwa kama amewafinya. Kama amewafinya.
Lakini hajui kama amewafinya, hajui kama amewafinya, maskini ya Mungu. Yanaona tu anaenjoy, anakula maisha.
Tuliona mlikuwa mna pop pale zile ilikuwa ni belea zile kama sijakosea, ulikuwa mnamwagia Irene pale kwenye ilikuwa ni jacuzzi sijui kitu kama hicho.
Zile zinaitwa omwet. Omwet zile tumefanya kusafishia saa kwa sisi tuna saa zinaitwa unaweza kaogelea nazo. Water resistor. Aristote. Kwa sisi tunaovaa vitu original, siku ile tulichukua omwet tulikuwa tunajimwagia, wengine wananawa mikono, kama vile wanatumia omwet unazitumia kama vile sanitizer. Sijui unaelewa, kwa sababu msema hizi omwet tunanunua ili sio za kutumia, za kutumia zipo hotelini. Hizi
Zile mweti kila moja bei gani?
bro, inategemea na hoteli. Inategemea na hoteli. Kwa hoteli 5 star mpaka 350,000 moja. Yes, uliza watu wanaotumia omwet, watakwambia bei omwet. Sasa fanya hesabu zilikuwa ngapi?
Mbona mnatukera sana Aristote?
Sio mimi, ni Irene. Mimi sina jeuri hiyo. Si ule muziki si uwezi. Hata nikiungana mimi na ukoo wangu hatuwezi. Hayo masuala tumwachie nani? Irene.
Sawa, comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo unapost zile clip ukimpigia lile debe lako lile, watu wanadai hivi Irene anafanya kazi gani? Mbona anakula sana bata kuliko hata mfanyakazi ambaye pia anapokea mshahara na mfanya kazi yake haijulikani. Tunafahamu pia ni mwigizaji, lakini sio kwa bata hilo ambalo pia nalipiga. Kwa anafanya kazi gani? Maana yametajwa baadhi ya majina ya matajiri ambao pia wanahusishwa naye kwamba wanatoka kimapenzi na yeye Irene Uwoya.
Hebu nitajie majina aliyotajwa na mimi niyajue, labda kuna yoyote unaweza kuwa labda namfahamu. Hebu nitajie unawafahamu wewe hao watu wanaongelea. Hebu naomba nitajie.
Majina hajatajwa, lakini pia wame mention kuna tajiri, kuna tajiri, kuna tajiri ndo anamweka mjini tajiri.
Sasa tajiri hana jina. Yule tajiri hana jina. Tajiri wanaosema tajiri, tajiri mbona hana jina? Wamtaje jina. Ni nani? Mtu wa kawaida bro hawezi kufanya yale matumizi. Mtu wa kawaida hawezi kufanya yale matumizi makubwa kwa mtu aliyeajiriwa, iwe serikalini, iwe mtu binafsi, labda sijui kampuni gani, hata uwe ndio manager wa wapi, matumizi yale huwezi. Na ukijaribu yale matumizi unatumbuliwa, unafukuzwa kazi. Ni matumizi makubwa bro, matumizi makubwa, naongea kwa uchungu, ni matumizi makubwa bro. Kwa mshahara utoboi. Yaani ukiiga fanya yale matumizi kama unapewa mshahara, iwe upewe mshahara na serikali, iwe upewe mshahara labda na kampuni yoyote, sijui kampuni binafsi, ukifanya yale matumizi unatumbuliwa, unafukuzwa kazi, utoboi. Zile ni pesa zipo. Yule kazaliwa kwenye pesa. Familia yake ni tofauti na mimi na wewe. Sijui unanielewa? Pesa zipo. Alafu isitoshe yule ni mtoto wa kike. Yule ni mtoto wa kike. Ana mbinu nyingi za kupata pesa. Sijui unanielewa ninachomaanisha?
Nakuelewa?
Yes.
Yaani
Kwa hiyo waache kushindana naye, wamwache kama alivyo. Wasishindane naye, wataumia.
point ya watu wa Aristote wanauliza Irene Uwoya anafanya kazi gani?
Ni mfanyabiashara, afu ni muigizaji, afu ni mtoto mzuri.
Na ndio maana ana pesa zote zile.
Pesa zote zile. Afu familia ina pesa. Familia ina pesa.
Sawa. Watu wakawa wanasema Aristote ameajiriwa na Irene Uwoya. Ajira yake ni jinsi ambavyo zile kelele zake analisha familia yake kupitia pesa za Irene Uwoya. Kwa hiyo tuweke hii clear. Umeajiriwa na Irene Uwoya, si ndio?
Kwani kuna ubaya? Irene si tajiri kabisa. Nani asijue kama Irene ni tajiri? Ni tajiri kabisa. Tena tajiri kabisa. Sijui unanielewa?
Unalipwa mwisho mwezi.
Kwa hiyo akiamua kuniajiri nitashukuru Mungu, mimi nitafurahia ajira yake. Nitashukuru Mungu kweli, kwa sababu akiamua kuniajiri mshahara atakaotoa ni mshahara mkubwa tu. Tena nitakuwa proud kabisa kuajiriwa na Irene Uwoya.
Umetoka na shilingi ngapi kule Moshi na Arusha?
Hiyo ni siri yangu, kwa sababu kule Irene anapokupa pesa akupi 2 shillings, anakupa dola. Kwa sababu anakuambia shillings huwa mara nyingi zina mtindo wa kuvimba. Si unaelewa? Yani anaweza kukupa dola chache ili mwisho wa siku mfuko usifanye nini? Usivimbe. Yes, ni wewe mwenyewe majukumu yako na muda wako kwenda kuchange kwenye bureau.
Watu wakawa wanauliza kwa nini Irene hataki sasa hivi kubona na watoto wa kike wenzake. Sasa hivi naona yuko na watoto wa kiume mara nyingi. Uliwahi kusema kwamba Irene mwaka huu, na pia aliwahi kuzungumza naye akasema anapunguza watu.
Anapunguza watu.
Amewapunguza baadhi ya mastaa wenzake, na ni kweli pia amewapunguza.
Wengi wanafiki. Wengi wanafiki, wengi wanachuki.
Wana urafiki wa uongo wa kuigiza kama vile walivyo waigizaji. Wanakaa mara nyingi wanasubiri aanguke ili wacheke. Wanajifanya wako Bennett nayo ni marafiki, lakini mwisho wa siku wanaangalia sehemu atakayoteleza ndio hapo hapo sijui unanielewa. Kwa hiyo yule akili nyingi kawasoma, kashajaribu kila star yote kashamjaribu, anajua changamoto hii, sijui unanielewa. Kwa hiyo urafiki wa kike wengi wanakuwa ni wanafiki. Ndio unakuta walio wengi wanaharibiana, wanachukuliana wabwana, wanasemana vibaya, wanasababishiana matatizo. Kaona isiwe shida, isiwe shida, awe karibu na watu anaowakubali na wanaomkubali kwenye shida na raha. Yes.
Na amewapunguza kweli.
Kapunguza wengi. Kapunguza wengi, lakini sasa hivi anasema kama anaendelea kupunguza. Kapunguza wengi na anaendelea kupunguza. Kuna wengine anawapunguza taratibu tu, taratibu hivyo. Kapunguza wengi sana. Ni wanafiki wengi sana. Yaani hasa Bongo Movie kuna wanafiki kibao sana bro. Wanafiki ni wengi mno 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 mno.
Unahisi kuna watu pia wanamwombea Irene aanguke leo?
Wengi. Wengi. Si unaona anavyowakera. Kwa nafikiri wao wafurahi kupiga kula bata kama lile. Wanafurahia sana. Lakini wanatamani kula bata kama lile, lakini hawawezi kula bata kama lile. Ndio mwisho wa siku inatengeneza chuki. Kwa hiyo matumizi ya Irene yanafanya yamtengenezee chuki na watu. Lakini hafanyi kwa kuonesha watu, anafanya kwa kufurahisha nafsi yake, kwa kuenjoy maisha yake. Na haya sio maisha ya Irene ya sasa hivi. Sijui unaelewa? Before, hata kabla Aristote hajao karibu na Irene. Irene ni yani mlaji wa bata. Uliza Steve Nyerere atakwambia. Wewe una namba za Steve? Uliza Steve Nyerere atakwambia, umuulize Irene ni nani kwenye issue ya kula bata, atakwambia. Au uliza Bongo Movie yoyote, msanii yote Bongo Movie, Irene ameanza kula bata muda gani? Kitambo bro, anakula bata bata kabisa, bata mbatani. Lakini kwa sasa hivi ameamua tu kuonesha, ndio maana watu wana panic. Ndio maana watu wana panic. Na mtindo akiamua kukaa kimya tu anasema oh, Irene kafulia, mara Irene sasa hivi haonekani, mara Irene sijui nini kapotea. Ah, mimi nimeamua ile bata taratibu, mnasema tena nimefulia, okay. Kapiga starter. Kelele kawafinya pabaya. Oh, Irene anaharibu hela, Irene anatumia hela vibaya, Irene mbona sijui nini. Afanyeje? Aishi vipi mtoto wa watu?
Watu wanadai kwamba leo Irene akitokea akaanguka kipesa, Aristote sura yake ataiweka wapi?
Siwezi kaiweka sehemu yoyote kwa sababu vitu vyenye Irene kasha nisaidia au support yake kwangu au ukaribu wake mimi na yeye tumetengeneza sasa hivi kama vile bond. Shida na raha tuko wote. Sijui unaelewa, tuko wote. Yule ni kama mwanafamilia yangu, nikwambie tu kwa ukweli. Umeniona ninachomaanisha? Yes.
Aristote, comment ni nyingi sana na mara nyingi wewe ndio umehusishwa sana kwamba Irene sasa hivi anakula bata kubwa sana, na tunavyomfahamu pia Irene, kama ingekuwa imetokea leo amejenga nyumba, basi tungeiona kwenye mitandao ya kijamii kwamba wewe umekuwa sio mshauri mzuri kwa Irene, kwa maana kwamba humshauri swala la kimaendeleo, unamshauri tu swala la kula bata.
Kwa hiyo kwa akili ya kawaida tu, kwa akili, hata kwa akili yako wewe mwandishi wa habari, mtu anaweza kamaliza milioni 40. Mtu anaweza kamaliza milioni 40 ana site. Kila kitu nataka tuwawekee mezani.
Wanasema Irene, kwa jinsi ambavyo Irene tunajua kumzoea wa show off, tungeona.
Irene kajenga na jajenga kwenye hivi viwanja vya 20 kwa 20, mara umepaki gari hapo yani mtoto ametoka ndani akajigonga kwenye gari, hamna. Hajajenga kwenye viwanja vya 20 kwa 20. Irene amejenga kwenye kiwanja heka. Square meter, unajua square meter ngapi? Uliza watu heka ni ina square meter ngapi? Yaani gari linapaki kule, garden kule, sijui swimming kule. Sijui unanielewa ninachomaanisha? Soon atazindua, kuweni wapole. Hivi vitu ameweka private. Na hajajenga kiloko, sio kujenga unajenga unaweka tu msingi. Yaani imezungushwa fence, nyumba inapanda chini. Yaani ni tajiri ba. Anyway, mimi nitachukua nusu ya clip. Kama vile na yani ndawaibia nikiruhusiwa, lakini
Kwa hiyo yupo kwenye ujenzi au nyumba tayari ishakamilika?
Unajua nyumba unaweza kujenga nyumba ni kitu cha kawaida, hata mimi na wewe sasa tukajenga nyumba. Kuna kuja kitu kinaitwa finishing. Nyumba iwe na nini? Na finishing. Subirieni finishing. Subirieni finishing, mtafurahia show. Mtafurahia show.
Niliona comment moja ya shabiki mmoja kwenye mtandao wako wa kijamii akidai kwamba Aristote anakula bata, na tumeona pia story kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba yule alikuwa best man wako kwenye harusi yako Professor J, hali yake sio nzuri. Unalizungumziaje hili pia?
Kwanza unajua ukishazungumzia Professor J lazima mimi nibadilike, kwa sababu Unanigusa sehemu yenye kwanza sijategemea utaniuliza hilo swali, kwa sababu Profesa Jay ni kweli anaumwa, amelazwa. Sio kama sijui au sio kama sipigi simu, kwa sababu simu ya mke ya Profesa Jay anayo mke wake. Ukipiga simu yake, mke wake ndo anafanya nini? Anapokea. Mimi na namba zao wote, unaelewa? Najua anavyoumwa, amelazwa. Na kuna sehemu mtu akifika akiumwa, sio kila mtu anatakiwa waruhusiwe kwenda kufanya nini, kwenda kumuona. Umeelewa ninachomaanisha? Kwa hiyo Watanzania, hii kitu naomba nikiweke sawa. Mimi napiga simu muda wote, lakini watu wanaotegemea, watu wanaoruhusiwa kumuona Profesa Jay ni wachache sana. Tena wanafamilia, sio mwanafamilia tu baki, mwanafamilia wale wa ndani. Lakini sasa hivi ana recover, anaendelea vizuri. Soon ataongea chochote, namwombea Mungu muda wote afanye nini awe vizuri. Wakiruhusu kila mtu amuone, mimi mwenyewe nitafanya nini? Naenda kumuona. Hata leo asubuhi nimepiga simu. Unaelewa? Mchana nimepiga simu, baada ya masaa kadhaa napiga simu, naongea na mke wake hivi, vipi, shemu vipi, anaendeleaje? Kila kitu na nini. Ingawa mimi kuna kitu kenye mimi nimekereka nacho na nimekichukia sana. Tunatumia vibaya mtandao wa kijamii, hasa Instagram. Naomba serikali iingilie kati hili jambo. Yaani naomba kwa sisi wenyewe hatuwezi, labda serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie kwenye hili jambo la social media. Sasa hivi tumekuwa yani tunatawaliwa na media. Haiwezekani majibu ya mgonjwa yako hospitalini tuyakute Instagram. Serikali inakwama wapi kudhibiti hivi vitu? Wafanyakazi sio waaminifu, wanatoa data za wizara tunazikuta Instagram. Naongea kwa uchungu, inatuuma sana. Wafanyakazi wenye sio waaminifu, serikali inatakiwa wastopishe kazi. Na watu wanaotumia mitandao vibaya Instagram, unavyopost vitu vya ajabu kama vile, akaunti zao ziwe mute, zifungwe na wachukulie hatua za kisheria. Sheria inatakiwa zitungwe upya na tena ziwe sheria kali, ili mwisho wa siku ukibugi vibaya, ukiharibia mtu maisha, sheria ifanye nini? Ikubane. Serikali haishindwi, serikali yetu haishindwi, ina uwezo huo. Lakini inapotuachia hivi, mwisho wa siku utakuta anaweza kuwa mtu ni mgonjwa akafa kwa pressure, kusikia vitu vina sababu, akafa kwa pressure, akafa kabla siku zake, inakuwa ni uzembe wa nini? Wa serikali ndio itakuwa imesababisha hivi vitu, kwa sababu inaweza kudhibiti. Tunaomba serikali yetu sikivu itusaidie. Issue ya mtandao imekuwa too much. Una issue yako deep, issue yani private kabisa iko kwenye wizara fulani, unaikuta Instagram. Imefikaje huko? Lile faili limefikaje kule? Majibu yamefikaje kule? Waziri wa afya anatakiwa afuatilie hivi vitu sana. Yaani niongea kwa uchungu sana. Naomba tu serikali yangu, naomba hivi vitu yani iangalie deep kabisa, yani imeniuma idhibiti hivi vitu. Tunakoelekea siko, itusaidie sana. Sana tena sana. Nimeumia sana. Bro, naomba uniache.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.